Serikali imepiga marufuku shughuli za utafutaji na uchimbaji madini kwenye eneo la hifadhi ya mazingira asili Amani katika wilaya ya Korogwe na Muheza mkoani Tanga. Mwandishi wetu David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Marufuku hiyo inakwenda sambamba na kuzuia pamoja na kusimamisha leseni zote za utafutaji na uchimbaji madini kwenye eneo hilo lote la safu ya milima ya Usambara Mashariki linalohusisha kingo za mito, sehemu oevu au vyanzo vya maji na bayoanuai. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ametangaza uamuzi huo wa serikali baada ya kupokea taarifa na kushuhudia uharibifu wa mazingira uliosababishwa na wachimbaji wa madini unaofanywa na wachimbaji haramu wa madini kwenye sehemu oevu, kingo za mito na vyanzo vya maji katika Zigi Kuu.
Lakini na wananchi pia walioshiriki kwenye kufukia mashimo, kwa sababu mmeonyesha kujali, mmeonyesha mnapenda kuhifadhi mazingira. Lakini wale wachache ambao ni wakaidi, ambao ni wabinafsi, ambao ni wakorofi, tutapambana nao.
Awali mhifadhi mkuu wa hifadhi ya mazingira asili ya Amani Mwanaidi Kijazi amesema uchimbaji madini kwenye eneo hilo umekuwa tishio kubwa kwa bayoanuai za hifadhi ya mazingira na watumiaji wa maji ya mto Zigi hususan jiji la Tanga.
Sasa eneo hili ndio limeathirika sana ndani ya hifadhi kwa uchimbaji haramu wa madini. Tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la zile leseni ambazo tuliongea kuhusu zile leseni ambazo zinatolewa online. Kwa hiyo wakipata leseni huko upande wa serikali huko kuna leseni takriban 17. Sasa wanasogea mpaka na ndani ya hifadhi. Wanafanya uvurugaji huu.
Na kweli ni challenge kubwa kwa small scale miners kwa sababu imekuwa kwa kweli ni problem kubwa, sio hapa tu, hata ukaenda kanda ya ziwa wanaharibu vyanzo vya maji sana, na serikali imekuwa ikijitahidi. Na hizo mheshimiwa anazosema primary mining license kwetu tunaziissue sisi, lakini sheria imekuwa categorical, imesema kabisa kwamba kabla hujaanza uchimbaji lazima uanze kufanya EPP ambayo ni Environmental Protection Plan.
Hifadhi ya mazingira asili ya Amani ilianzishwa mwaka 1997 ikiwa ndio ya kwanza kuanzishwa Tanzania na ina ukubwa wa hekta 8380 ikiwa ni maeneo yaliyohifadhiwa na ambayo hayajaguswa tangu kuumbwa kwa dunia, sambamba na maua ambayo hayapatikani eneo lolote duniani. Fauzia Yusuf, Channel 10.